Tumefurahi.
Dadi na wewe.
Hadi natamani kusoma, lakini nilifurahia kunipeleka.
Big reveal. Big reveal. Yeah. Subscribe. Yeah. Subscribe.
Koti shota.
Mm.
Koti shota.
Mm.
Irene.
Eh.
Koti shota.
Eh.
Koti shota.
Eh.
Irene.
Yes.
Koti shota.
Eh.
Koti shota.
Eh.
Irene.
Ah. Sawa.
Here I am.
Sawa sawa.
Hi guys, my name is Irene Nekesa 31. If you new here, ni mama yao, the best chief chef in Africa. Guys, acha niwaambie tu kitu moja. Nasema thank you, thank you so much for 100K subscribers. Wacha nikwambie. Yaani wacha nikwambie niko na furaha kabisa, sijui nisemeje, but nawaambia tu God bless you mtu mwenye amesubscribe, na pia kama huja subscribe make sure umesubscribe na umefinya hiyo bell, ndio video ikipremiere usikose mautamu. So guys, hii video ni noma, hii video ni moto, wacha niwaambie hii video ni moto. So ni video ya kwanza ya kuprank my mom and dad kwenda shule. Sitaki waongee, sitaki niongee wasikie, chukua kopo somewhere wako nalima kwa shamba, wanapendana, alafu wanapenda kulima, sijui kwa nini. Wakikaa kaa wanachukua chembe wanaenda kulima, wakimaliza hapo wanaenda kwingine. So guys, nafanya hii prank, wacha tuone reaction yao, sijui wata react aje nikiwaambia warudi shule. So guys, bila kupoteza time, nataka niende nione kwenye wako, alafu niwaite niwaambie nataka hivi na hivi, nione reaction yao kama watakubali. Guys, tunataka tuende nao, na mimi niko serious. Tunamaliza na wapea bags nawaambia twendeni sasa shule, niko serious kabisa. So sahii shule zimefungwa of course. Sasa sijui nawapeleka shule gani, but cha muhimu tunataka tu tuone reaction yao juu mimi na wewe tunajua ni prank, but hao wanajua Irene ako serious. Unajua kama sasa umeshona uniform, sasa wameona tu bags, actually wameona hizo bags nilizileta asubuhi. So wakaniambia si Irene ako na pesa, amenunua bags na amenunua uniforms zote. Wacha niwaambie guys, nimeenda mahali nikahaya uniform, full uniform na bags ni mpya. So guys, wacha nikwambie subscribe. Kama huja subscribe, hii video ikiendelea, make sure umesubscribe. Hii ni moto. So guys, nimewaona wanatokea kwa shamba, so nataka kuwaita. Before niwaite, niko na my brother. My brother, come, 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 come here, come here. Shikilia.
Ah.
Waje.
Poa sana.
This is my brother, ni kitinda mimba. Watu wenye wanapendwa na waona, ndio maana anatokea kwa nyumba kubwa, ameenda kutafuta chai. Ehe, uko aje?
Ah, mimi niko poa.
Salamia watu hapo.
Ah, hamjamboni nyinyi wote.
Ehe.
Mimi ni kijana Mama Recho.
Ehe.
Mimi ni kinda wa hii boma.
Kitinda.
Huyu ananifuata kwa mkongo.
So,
My sister.
So na unaitwa nani?
Naitwa Sila Kitinda ya Recho.
Ehe. Yaani Sila, Sila, Sila. Watu siku hizi majina huku ushako. Na uko single?
Ah, niko single lakini niko kwenye soko. Natafuta.
Sawa sawa. Uko strong. Wacha nikwambie kama kuna mtu ako hapo nje anataka chikichi baba. Huyu ni kijana mwenye nguvu, ako na bidii, ako na hela. Msimuone hivyo ati amevaa manguo zile hasichaenda. Unajua sasa ametoka kazi kwa shamba nini nini.
Hata imekuwa hapa. Oh, nimesahau kwa nyumba ningeonyesha.
Oh, hela.
Oh, hata simu niko nayo ndio hiyo hapa hivi. Ni ka smartphone.
Bro, umenifurahisha sana. Good job, good job. So guys, nataka leo nataka kichwali kuprank Recho na Chesimoa.
Yes.
Tunaprank wanaenda shule, walisema hawakusoma. Umesikia? So tunataka tuwaite wakuje wavae uniform. So watu hapo kama hujui kitu inaendelea. So guys, hiyo ni secret yetu, umesikia, lakini mtasikia sana. So guys, wacha niwaite. Chesimoa.
Recho, kwani hamnisikii leo?
Sikia mama. Tumekusikia.
Wauli.
Nimeona mmetokea kwa shamba.
Nataka kupalilia ndi.
Hii naye kupenda kulima na hizi mauniform zenu.
Ndio tukule.
Mimi leo sitaki kulima, hiyo story ya kulima nilikataa.
Awali
Hata mimi nachoka.
So kujeni hapa, kujeni hapa, niko na kasamu surprise kenu.
Karibuni, karibuni kwa boma. Hata chai imeiva.
Chai imeshaiva.
Imeshaiva, nimeshapika.
Sasa nisimame hapa.
Ya nini?
So
Ya chapati.
utakunywa chapati, chai iko, hata ukitaka tukutengenezee keki yenye imeandikwa hapo Chestimoa. Niko tu na ka surprise kamoja nataka mnifanyie ama nataka kuwapea. Mam, niliona kwa video ingine ukiniambia, hata wazazi wako pia walikuwa wameniambia, wakasema haukusoma. Ni ukweli?
Ni ukweli.
Haukusoma? Dadi ulisema haukusoma. So saa hizi nataka muingie kwa hii nyumba. Nataka muingie kwa hii nyumba, mchukue manguo ziko hapo, mchukue na bagi za shule, alafu tunaenda shule. Sawa?
Sawa.
Kujeni twende.
Tuweke hapa majembe.
Wekeni tu hapo.
Nenda shule nasoma kweli?
Tunakujibu.
Sasa mwalimu anapika mimi.
So nataka nikupee mamu yako. Hii ni nguo yako, uende uvae. Alafu dadi hii ni yako. Alafu mamu bado simama hapo kidogo, alafu hii ni yako. Ukimaliza hivyo, hizi ni vitabu nimeweka hapa ndani, hii ni bagi yako.
Nimeenda mwezi na mimi.
Alafu big refill. Big refill. Ye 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 subscribe. Ye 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 subscribe. Kuja kuja brother yangu, kuja simama hapo. Simama hapo. Wachaona kitu. Hapo tuko sawa. Songa hapa kidogo. Hapo. So in 3 2 1. Kujeni Chestimoa. Rachel. Hey. Oh my goodness. So, sunguka hivi tuone. Sunguka hivi tuone. Wanafunzi tumeshamaliza, wanarudi shule. Guys, so hii ndio time. So wanakaa wanafunzi wapoa. So unakaa mwanafunzi unapenda shule.
Napenda shule.
Umepepa kalamu?
Kalamu iko.
Sasa viatu nilikununulia juzi tuna mkopa. Umeweka wapi? Umepeleka wapi?
Hii viatu nitembea na mvua nikanyeshewa ikaenda na maji.
Wakati
Sasa mama, wewe kitambaa ulipeleka wapi socks na nini na kitambaa kwa kichwa cha maji?
iko na nilinyeshewa nimeanika.
Ati walinyesha wameanika shughuli. So guys, hii ndio time tunaanza sasa. Tunataka niwapeleke shule at least wakae wakiwa pia wamesoma, wafurahie, watoke huko na tikiri ama nini bro? Unaonaje?
Hapo ni sawa sana.
Waende shule at least wasome, waende Amerika, at least wakuje na magari kubwa na ndege.
Hata mimi ikifika asubuhi nitakuwa nawapeleka kwa pikipiki, asubuhi nawarudisha.
So by the way, ako na pikipiki, but kwa sababu ya leo tunaenda na nyinyi, afadhali tutembee tu at least juu si mbali shule, lakini sisi siku zingine watakuwa wanapeleka kwa sababu mvua itakuwa inanyesha, unapeleka watoto shule alafu unawarudisha, Unawarudisha jioni.
Nawarudisha jioni.
Sawa. So let's go. Lakini nilikuwa nasikia tu sasa wenyewe mlikuwa mnafika shule. Nyinyi mlikuwa mnakaa kwa njia mkikula mapera. So mko mnafika shule. Leo nataka muingie shule.
Tutaingia.
Na mkinidanganya nitaangalia vitabu zenu na hakuna lunch leo. Sasa utafunga bagi vizuri, si vitabu zitanyeshewa na mvua. Sasa kama socks ilinyeshewa na mvua, sasa si bagi, si vitabu pia zitanyeshewa na mvua.
Unifundishe. Nilikuwa na pepe anga tu kwa orieki.
So nimekufungia vizuri bag na muende shule msome kwa bidii, mmesikia? Si kile kitu mko nayo.
Tuko nayo.
Si mmekula breakfast? Mko na pesa ya lunch?
Tuko nayo.
Hakuna leo kukuja hapa lunch. Mtu asiniambie mtu anakimbia kwa njia afike huko na mseme mtu mnarudi lunch. Kwanza mama wewe unasumbuanga sana.
Naona na kelele hata kufika huko anaweza pika mimi.
Atakupika? Atakupika?
Ni hata aliiba kalamu yangu.
Sasa hamna kalamu.
Yangu ilipotea.
Mama uko na kalamu?
Yangu iko.
Sasa mbona unachokozanga huyu?
Anakuja kwa paka yangu kila siku kila siku. Hata mimi nasinywa tu.
So sasa mi hii solve nda solve jioni juu sasa hizi makesi sitaanza saa hii, time imeisha. Nataka tuingie shule, tuende na mkasome na mtu akuja nionyeshe kazi yake yenye amesoma. Msikuja hapo mniambie ati haukuwa na kalamu. Mimi sitaki hiyo mambo ya kalamu.
Sasa nimuombe ampatie mimi.
Ataomba tu kwa hiyo nitamaliza nimpe.
Sasa hata ache umpe na mwalimu atakuwa amefuta vitu kwa ubao. Sasa mimi nanunua kalamu kila siku. Viatu na wewe nilikununulia ya mkopa juzi, unaniambia ati sijui mvua imenyeshea.
Sasa nifanye nini? Mvua iko inanyesha mimi.
Sasa ilinyesha ikaenda wapi? Mvua ikinyesha sinaweka inakauka. Iko wapi?
Sasa natembea namna hii ni viatu na nararuka.
Sasa viatu yenye nimenunua juzi hata sijalipa mkopa nikamaliza. Aki mimi mnanisumbua.
Sina miguu, inatembea.
Sasa kalamu wamekunyang'anya. Sasa wewe unakaanga aje kwenye wanachapanga kila siku?
Hata mwalimu naye anasema nitakumeza tu. Hapana sikia.
Sasa ndio maana mfikangi shule hata kuna mwaka mnaletanga.
Lakini nilikuwa namba 3.
Ulikuwa namba 3?
Nashinda huyu namba 15
Alikuwa namba ngapi? Out of?
out of 68.
Alichari.
Sawa, twendeni sasa, na mtasinda mkinitetesha, twendeni, twendeni. Twende, twende, hiyo njia ndio hiyo hapo. Kuja tupitie hapo. Kuja tupitie hapa. Mimi naona wafikisha na nilisikia tu ripoti mwalimu ananiambia nyinyi mnachapa watoto kwa njia. Kwanza mnakuanga wachokozi sana.
Sasa watoto wenyewe kama tunatembea na mimi wanacheka. Sasa tunaona ni wapi?
Ni wapi?
Sasa nyinyi mnapika watoto wa wenyewe aje?
Sasa wanacheka nini?
Sasa hata kama wanacheka si wako tu mambo yake, si mtu unasapita tunacheka. Si wewe unachekanga.
Yaani ati mimi mkubwa naenda shuleni nini?
Si sasa watu usiwe maisha yako ni choice yako. Ni wao wamelipa school fees.
Sasa nasikia sasa.
Wewe huwezi chapa watoto wenyewe. Sasa ukichapa watoto wenyewe watawafukuza shule nimelipa school fees. Hiyo school fees iende tu bure. Na bado nyumbani mnataka na kukula.
Hata mwalimu alisema tukae naye mbele.
Mkae na yeye mbele.
Alikomana mimi.
Mnasumbua. Ndio maana mnasumbua kila siku ananitaka ripoti huku mwalimu ananiambia ati mnasumbua.
Wasumbufu. Sisi tunasumbuana.
Mama ndio huyo ananyang'anya kalamu za wenyewe kila siku. Wewe unachapa watoto wa watu kila siku. So watoto wa watu hawatakaa na amani kwa barabara. Kwa barabara mnapita mnachapa watu, mnatusi watu. Hizi makesi mtatoa wapi kila siku?
Tumesikia. Mama tumesikia.
So twende, twendeni.
Sasa wacha tu.
Tumekuja.
Nawapeleka shule, mimi nawapeleka kesho.
Sawa, wacha tuende. Akiwa wao wanasikianga wasumbua, hata mimi nimechoka na nataka kuenda meeting ya chama hata nimesijui.
Tutembea haraka.
Twende.
Sio lazima niende haraka. Sio nakubeba.
Unaona anaanza matusi yake.
Sasa mtanyamaza ama mtashinda tu mkiongea hivyo?
Basi
Saa hii natembea vizuri. Lakini unaona mapera ndio hiyo.
nyama. Napenda mapera.
Sasa wewe mnakaanga kwa njia mnachuna mapera mkuli.
Ndio nanyang'anyanga.
Ebu leo nawapeleka mpaka shule. Hiyo sitaki mchezo. Mimi nimekasirika, mnafikia nacheka.
Napenda mapera.
Hata mimi
Sasa unaona hata mngekuwa wazuri wangewapepa kwa motorbike ndio hii hapa.
Kioko anakupeleka.
Si mnasumbuanga, hakuna leo kuenda na motorbike mtembee hivyo.
Mama anakupeleka. Mama anakupeleka hivi.
Na mimi hata na wao sitawafikisha shule. Mimi sitawafikisha shule. Nyinyi chekeni tu, sitawafikisha shule.
sina viatu.
Sasa una viatu, mimi nitakuwa nanunua viatu kila wiki ni mkipoteza. Mimi sitaki. Mimi leo hata siwafikishi shule. Mimi niko na meeting nakuja kufanya kazi yangu.
Nafikisha tu hapa.
Mtembee haraka, mtembee haraka. Mimi msiniambie kalamu leo hakuna. Mimi sitaki kununua kalamu.
Sasa nitafika shuleni.
Pole pole tuko naenda tu haraka.
Harakisheni.
Sasa tumechelewa. Wacha mwenyewe atembee pole pole.
Achu naenda na nyinyi hawatawachapa leo. Na kila mtu aniletea homework asubuhi, umesikia?
Umesikia mama?
Mniletea homework na mtu akikuja hapa kama amerongo 5 viboko.
Sawa.
Hakuna acha kukula tu chakula kila siku, mnakula chakula mkimaliza, mnakunywa maziwa kama kapusi kila siku na wakamlia maziwa, mnakunywa vikombe 2 asubuhi ndio mtoke.
Yaani urele makini.
Ndio vyewa.
Hizo ni vitabu. Hizo ni vitabu ya shule.
Chikala.
Unaona tendele mo.
Ngene ya mosi ngali munyala mwakusia omundu.
Twende, twende, twende. Harakisheni.
Ndio tusichelewe.
Sikuli
Tuchie sikuli.
manyire sikuli
Harakisheni, harakisheni haraka. Tusichelewe.
na enekakhupa mani.
Kwa
Sasa mimi nimechoka, nataka kurudi nyumbani, naenda kwenda chama. Umesikia? So muende, muende, tutakutana jioni. Umesikia? Eh? Endeni tu shule na mkimbie. Mharakishe mkimaliza kukimbia, mimi sitaki kupita hapa. Masaa yangu imeisha. Pita kwa njia mwingie mkimbie mbio.
Sawa.
Msikanyage uchafu.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Kimbieni, kimbieni haraka.
Sawa.
Ah, tuko tunaenda tu haraka.
Anza kukimbia, mwalimu atawachapa shule. Kujeni, kujeni niwaambie. Kujeni, kujeni, kujeni niwaambie.
Nakumenya mwa.
Kujeni niwaambie kitu. So, kuja usimame hapa dadi. Kuja simama hapa. Mama, acha mimi nisimame hapa, kuja usimame hapa. So, nilikuwa na wa prank. Mnajua kuprank, kuwadanganya. Mnaenda shule. Lakini uzuri yenu mme accept. Good job. Mmefeel aje? Mlikuwa mnasikia aje? Mama, ulikuwa unafeel aje?
Tumejisikia. Tumejisikia. Vile tulisikia tu naenda shule tukafurahi.
Mkafurahi? Ah, kumbe hamkuwa mmesikia vibaya. So maana mimi nilikuwa najua tukifika nyumbani hamtaniongelesha mtu, mtanifukuza.
Hapana.
So dadi na wewe.
Tulikuwa tumefurahia.
Hadi natamani kusoma lakini nilifurahia kunipeleka
But sasa hujafika. Lakini sorry, twende tukule maandazi na chai. Nimewashawekea. Twende, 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 twende.
Tutaenda kesho shule. Tutaenda kesho shule.
Unokocheka
Kukucha zino mapesi basoma. Yaani si kusoma kweba. Ayo mukamuli mwengene musome.
Unaona venye kamekaa kasichana? Aona. Ona venye kanakaa.
Maringo.
Ona vile tukapiga picha. Sasa hata kuisha. Hata unaona venye kanakaa.
Wanafunzi.
Karembo.
Mtoto ya chuo.
Kwanza hiyo viatu inakaa poa.
Muna.